Ninamshukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashiru kwa utangulizi, lakini namshukuru sana mzee wetu Mheshimiwa Sumaye, mwana CCM halisi aliyekuwa amepotea kwa bahati mbaya kwa sababu ya mapepo yaliyomkumba siku za nyuma. Mzee Sumaye, nakushukuru sana, umefanya uamuzi mzuri. Mzee Sumaye huyu, mimi nilikuwa waziri, yeye akiwa waziri mkuu wetu. Ni waziri mkuu aliyeweza kufanya kazi mbele ya Mkapa. Mkapa ametangulia mbele ya haki miaka 10. Ni Sumaye, ni Sumaye, ni Sumaye wa mkoa wa Manyara. Lakini ndugu zangu wa Manyara, kama ilivyo kawaida, Mungu alipoumba malaika, malaika wengine wakagoma, wakatupwa duniani, wakawa mashetani. Wale ndio wakamgusagusa mzee Sumaye, miaka kadhaa akahamia chama ambacho ni cha ajabu. Lakini bahati nzuri mzee Sumaye akajifunza mapema, akawakimbia, amerudi CCM. Karibu sana baba Sumaye. Sumaye ni mwadilifu. Hicho chama hakikumfaa. Chama kinachosimama hadharani na kutukana kila mmoja, chama kisichokuwa na star, chama kinachohubiri ugomvi na uadui, chama kinachochonganisha Watanzania, chama kinachotaka Watanzania tupigane wenyewe kwa wenyewe, chama kilichoharibu maadili ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambayo alihubiri upendo na amani katika taifa hili. Tanzania tuko watu milioni 121, tunaishi kwa amani. Tanzania tuna makabila yote, tunaishi kwa amani. Tanzania tuna dini na maeneo mbalimbali, wote tunaishi pamoja. Ninakushukuru Roho Mtakatifu aliyekugusa mzee Sumaye na ukarudi nyumbani. Kufanya kosa ni kosa, kurudia kosa ndio kosa zaidi. Ninajua sasa mzee Sumaye umefika nyumbani. Hongera na Mungu akubariki sana wewe na uzao wako. Ninakumbuka pia aliyekuwa mbunge wa hapa, mama yetu mpendwa Pauline, naye hivyo hivyo, mapepo huwa yanawakumba watu hata wazuri. Yakamkumba binti huyu mweupe mzuri wa Kimburu, mpole, hata ukimwangalia tu kwa sura anapendeza. Kwetu kule kwa Wasukuma alikuwa anachukua ng'ombe 80 au ng'ombe 100 kwa ajili ya kupewa. Naye pepo hilo hilo lililomkumba Sumaye naye likamkumba mama huyu. Amekaa kule, baadaye akaona anayoyahubiri hayatoki moyoni mwake. Akaona shida ya kule, akaona hii njia aliyoipata si njia halali, ni njia yenye mateso inalolipeleka taifa mahali pabaya. Tanzania ni ya upendo, Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya kuchapa kazi. Akaamua akiwa mbunge na analipwa posho, akasema hapana. Wajasiri wa namna hiyo ni wachache duniani. Kuachia mshahara wa ubunge, kuachia marupurupu ya ubunge, akaamua kukikimbia chama hicho. Akasema anarudi kwa baba. Kwenye maandiko wanazungumza juu ya mtoto mpotevu. Aliporudi huyu mama akajieleza kwa upole na heshima kubwa. Sisi CCM tukasema kusamehe kumeandikwa, mtu kusamehe 70 mara 70. Tukamsamehe na baadaye tukamruhusu kugombea ubunge. Alipogombea kupitia Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Babati Mkampitisha. Asanteni sana wananchi wa Babati. Huyu mama ni mpiganaji, ni mtetezi wa wananchi wa Babati. Na ndiyo maana katika mwaka huu pia alipoomba kura, sisi kamati ya siasa za wilaya za mkoa zikaweka recommendation yake, na sisi kwenye NEC na kwenye Central Committee tukampitisha. Tulipompitisha tu tukamrudisha hapa, amepita bila kupingwa. Hongera sana. Sasa ni mbunge anayesubiria kuapishwa kupitia Chama cha Mapinduzi, CCM oye, pamoja na mwingine mwenzake na wengine wanaendelea kugombea. Nina uhakika ndugu zangu wa Manyara mtawapa kura za kutosha. Ndugu zangu wa Manyara, historia ya Manyara na Babati mimi ninaijua vizuri. Ninakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi hapa Babati, kwanza hapakuwa kama hivi. Babati ulikuwa ni mkoa wenye shida. Babati ulikuwa ni mji ambao haufikiki. Ninakumbuka waziri mkuu enzi za Mkapa, Ndugu Sumaye, tulipokuwa kwenye kabineti, kila mara alikuwa anazungumza kuhusu kutokufikika kwa mji wa Babati na maeneo mengine. Ninakumbuka Mheshimiwa Mary Nagu aliyekuwa waziri mwenzangu alivyokuwa akizungumza kwamba ukienda Hanang mashimo yalikuwa yamepewa majina, lingine shimo linaitwa Sumaye, lingine shimo linaitwa Mary Nagu. Manyara ilikuwa ni shida. Ninakumbuka tangia wakati huo nikapewa maelekezo na marehemu Mzee Mkapa ambaye nilikuwa waziri wake wa ujenzi kwamba nianze kushughulikia swala la barabara katika mkoa wa Manyara na iwe ndiyo priority namba 1.